Allahi wa barakatuh. Ayuha almuslim, ewe ndugu Muislamu, la tatruku suhura, usiache kula daku, liannahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Waliannahu faslun ma baina siyami almuslimina wa siyami alyahud, kwa sababu chakula cha daku ndicho kinachotofautisha kati ya funga ya Waislamu na funga ya Mayahudi. Lihadithi Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, kwa hadithi iliyopokelewa na Amr ibn al-As, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuwa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema, faslun ma baina siyamina, tofauti kati ya funga yetu, yani Waislamu, wa siyami ahli lkitabi, na funga ya wale waliopatiwa kitabu, akalatu suhur, ni kula daku. Wale waliopatiwa kitabu walikuwa wanapofunga hawali daku. Ndio Mtume akasema tofauti kati ya funga yetu, yani Waislamu, na funga ya wale waliopatiwa kitabu, akalatu suhur, ni kula daku. Na vile vile chakula cha daku kina baraka, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri, hakika katika kula daku baraka, kuna baraka ndani yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani mwezi.